يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. قال الله تعالى: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. Heshimiwa watukufu Islam, tunalifungua darsa letu la leo kwa kumuhimidi na kumtukuza Allah subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu ambaye alinichagua mimi na wewe miongoni mwa maelfu na maelfu ya wanadamu kuweza kudiriki sala hii tukufu ya magharibi kwa jamaa, ambapo maskini kuna ndugu zetu mpaka hii dakika tunaongea bado dunia inawashughulisha, ambapo kuna ndugu zetu hadi hii dakika tunaongea, ndugu zangu Waislamu, bado hawajazindukana kuhusikana na swala. Wallahi, utakasifu ni wake Allah subhanahu wa ta'ala aliyetuchagua mimi na wewe kudiriki sala hii kwa jamaa, ambapo kuna ndugu zetu Waislamu wamelazwa mahospitali, afya zimekataa, hawajui wa kuingia wala wa kutoka. Utakasifu ni wake Allah, ukamilifu ni wake Allah, ambaye katuchagua mimi na wewe kudiriki sala hii tukufu ya magharibi kwa jamaa, ambapo wengi katika ndugu zetu sasa hivi tunaongea fursa hii hawana tena, tayari wamelala katika makazi yao ya milele, wako kimya chini ya udongo. Maskini wanatamani na wao Allah tabaraka wa taala blaiti awarudishie afya, uhai, walau kwa muda mchache waweze kudiriki jamaa msikitini. Hizi neema hawazionagi wa ila pale zinapokutoka ndio unaona kumbe nilikuwa niko na neema maskini. Mara nyingi mwanadamu anapokuwa na neema huwa hajitambui, haioni, lakini pale ambapo neema hiyo inamtoka ndiyo anazindukana maskini. La, nakumbuka zama hizo hivi na mimi ningelikuwa msikitini tunasali kwa jamaa, ambiance maskini. Ndugu zangu Waislamu, sintokuwa mwizi wa fadhila wa illa nitazipeperusha na nikizitaka sala na salama za Allah zizagae maeneo matukufu alipolazwa mwalimu wetu, kipenzi chetu, mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, moja kwa moja tunaingia katika darsa letu bila kuchelewa, darsa ambalo tulikuwa tunazungumzia adabu zinazoambatana na muuzaji na mnunuaji, au katika lugha yetu ambayo tumezoea hapa nchini mwetu, adabu zinazoambatana na muuzishaji, yule mwenye kuuzisha kitu, sawa, lugha ambayo tumezoea hapa nyumbani, na yule ambaye anayekwenda kununua kitu dukani au moja mwa sehemu za biashara.
Kuna adabu ambazo Uislamu ulikupangia ndugu yangu Muislamu katika kuamiliana katika mambo ya biashara. Alhamdulillah, tulimaliza sehemu ya kwanza na leo hii tunaanza sehemu ya pili, adabu tahusul bai', adabu zinazomuhusu muuzaji. Yule mtu mwenye anaenda dukani kutoa pesa zake kununua kitu, bidhaa yake, sawa sawa nguo, wa alaikum salam, sawa nguo au labda viato au labda sukari au labda kitu chochote katika vitu vya biashara. Yule ambaye anayekwenda dukani anakutana na mwenye duka. Yule mwenye duka ama muwakilishi dukani, yeye kazi yake ni kuuza. Sawa, hawa wanakwenda wateja wanaenda kununua. Sasa leo tunatazama adabu za yule mwenye duka ambaye kazi yake ni kuuza vitu dukani, yuko na adabu zake, na tukizimaliza biidhnillahi taala tutaanza adabu za mtu anayekwenda kununua vitu dukani. Sawa, mnunuaji au mnunuzi. Tayib, adabu takhusul bai', adabu ambazo zinaambatana na muuzaji au mwenye kuuzisha katika lugha yetu. Jambo la kwanza, tajannubu lhalfi fil bai'i. Kwanza katika adabu zinazoambatana na muuzaji, jambo la kwanza ni kuepukika na kuwapa katika kuuza biashara yako. Jitahadhari sana na kuwapa. Sawa, wallahi hii biashara nimeirangua 250,000, wallahi. Jitahadhari na kuwapa wewe ambaye unauza dukani. Wayahrumu in kana kadhiba, na ni haramu ikiwa kwamba hicho kiapo ni uongo. Kwanza, jambo la kwanza, ikiwa kwamba ni kweli hiki kitabu umekirangua pesa 70,000 unafaidika 10,000, ni jambo ambalo linakatazwa, jambo la kukeraika kukaa unaapa wallahi nimekirangua 50,000, japo ni kweli, inakatazwa katika Uislamu. Na ikiwa sasa ni uongo, haukurangua hiyo bei, hiyo kabisa ndo haramu, unakuwa umeingia katika haramu. Haya tuliyazungumza na tunayarejelea haraka haraka. Ushahidi, qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, anasema Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani za Mwenyezi Mungu ziwe juu lake, thalathatun la yukallimuhumullahu yawma alqiyama, watu wa aina tatu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama hatowasemeza. Siku ya Kiyama watu wa aina tatu Mwenyezi Mungu hatowasemeza. Na inapokuja aya au dalili inayoonyesha kwamba watu wa aina fulani Mwenyezi Mungu hatowasemeza, bimaana hatowasemeza kwa huruma, atawasemeza kwa adhabu iliyokuwa kubwa na hasira zilizokuwa nyingi. Wala yanzuru ilaihim, wala Mwenyezi Mungu watu wa aina hiyo hatowatazama. Bimaana hiyo siku ya Kiyama ya hesabu, Allah hatowatazama jicho la huruma la upole. Allah atawatazama kwa ghadhabu na hasira. Kisha Mtume akasema wala yuzakihim, wala Mwenyezi Mungu hatowatakasa, bimaana hatowasamehe madhambi yao, watabaki hivyo hivyo na madhambi yao siku ya Kiyama. Na ni siku nzito, watukufu Islam, siku ambayo watu wanatamani kupata walau thawabu moja, Sheikh, walau msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala, ili wanusurike na adhabu ya moto wa Jahannam. Lakini miongoni mwa hao watu watakuwa wako mbali na rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema walahum adhabun alim, na si hayo tu, watakuwa na adhabu kali umizayo na wasubiri. Mtu wa aina ya kwanza, qal Almusbilu, mtu mwenye kuvaa suruali ndefu au kanzu ndefu ambayo inazidi jicho la mguu. Yaani mtu Muislamu mwanamume amevaa kanzu yake inaporomoka hadi chini. Almusbilu, mwenye kuvaa nguo ndefu. Na hii ni balaa watukufu Islam. Kuna mtu anajitahidi swala tano msikitini, Sheikh, anasali, lakini nguo anazosali nazo, la ilaha illa Allah, suruali inaporomoka. Sio kwamba ni kwa dharura, ndo nguo zake zote chini inaburuta suruali ya mwanamume, kanzu yake inaburuta chini kama jilbabe ndefu, inaenda inafagia. Israfu, kanzu ndefu sana. Ukijikuta unavaa ama wewe ni mwenye kuvaa nguo ndefu ya kupita jicho la mguu mwanamume wa Kiislamu, au kanzu yako ni ndefu, elewa ndugu yangu, siku ya Kiyama kuna jambo lako baina yako wewe na Mwenyezi Mungu. Allah hatokutazama jicho la huruma, wala hatokusamea madhambi yako, wala hatokusemeza kwa upole. Mtu wa kwanza huyo. Kisha akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, mtu wa pili, walmannanu. Wakatafsiri almannanu wana wa ilmu, man yudhakiru nnasa biatayahu. Almannanu ni yule ambaye anakuaga anawataja watu kwa yale ambayo amewapa. Shekhe, kuna mtu anakupa kitu, ukimpa mgongo, ile kanzu mimi ndio nimeimpaga. Yeah. Basi vile vimefasaga pale, yale makaro yote ni mimi hapa, bila mimi si walikuwa wameshindwa pale. Maanake anaanza kutaja zile khairi zake ambazo amezifaza baina yake yeye na Allah, anajitakasa muwatu. Na hayo watu wengi katika Waislamu, Sheikh, mwisho watu wanakuwa wanaona ni kawaida. Mtu anataka kujia tu, Sheikh, salamu alaikum. Nilikuwa nataka nikwambie Sheikh, unaona hapo ule uwanja wa marehemu mama yetu alituaga pale, sisi ndo tumeutoa ule, sisi ndo tumeutoa ule uwanja, tunataka kama kuna patapatikana watu wa kupajenga. Sheikh haji kwa nia ya kutaka watu wa kupajenga, bali nia yake ujue kama wao ndio wametoa kile kiwanja. Tunafikira pale tuweke madrasa, iwe ni sadaka ya mama yetu pale, na masomo ya Qur'ani na msikiti. La ilaha illallah. Mtu anaanza kutaja kwa yale ambayo aliwasaidia watu, sadaka zake anazizagaza barabarani. Huyo ni mtu wa aina ya pili. Mtu wa aina ya tatu, walmunafiqu sil'atahu bilhalifi alkadhib. Allahu akbar. Mtu ambaye anatoa bidhaa yake kwa kiapo cha uongo. Wallahi ndugu yangu Muislamu, basi unafikiri hapa ninafaidika nyingi? 2000. 2000 ndio faida yangu ndugu yangu. Maisha siku yashakuwa magumu, tunafaidika ndogo ili tuone kama bitatoka biashara turangue vingine. Kumbe uongo Sheikh, afaidike 2000. Wewe unaona maskini, acha nimshorie bwana, 2000 ndio faida yake. Unampa, kumbe amefaidika 70,000. Na anakutilia na kiapo Sheikh. Wafanya biashara wengi waleo ndio hivyo. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala, na ushahidi mwingine kutoka kwa Abu Huraira, Mwenyezi Mungu amridhie, anasema sami'tu Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam yaqul, nimemsikia mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani za Mwenyezi Mungu ziwe juu lake, anasema alhalifu man faqatu lisil'ati mamhaqatu lilbaraka, yule anayeapa katika kutoa bidhaa yake, huyo mtu anapungukiwa na baraka. Mtume anasema anayeapa katika kutoa bidhaa yake, mtu anakuja kukushorea bidhaa yako, labda nguo, labda anakuja kukushorea jambo fulani, ukasema wallahi nakuapia kwa jina la Mwenyezi Mungu, hapa tunafaidika ni 15,000. Na ni kweli kabisa, hujasema uongo, ndio 15,000 unafaidika, ila kwa kule kuapa kwako tu unapungukiwa na baraka kwenye biashara yako. Kule kuapa japo ni ukweli Sheikh, umeapa na ni kweli, lakini kuweka kwako kiapo moja mwa sababu ya wewe kuzikosa baraka katika biashara yako.
Ikiwa kwamba mtu unaikosa baraka katika kuwapa nani haki, ili mtu basi umhakikishie baraka zinakosekana kwenye biashara. Vipi watu wanaofanya biashara kwa kuweka viapo vya uongo? Vipi watu wanaomweka Mwenyezi Mungu shahidi katika mambo ambayo si kweli? Vipi sasa hao? Hii ni hatari ndugu zangu Waislamu. Tayyib, muttafaqun alayhi. Hadithi hii alipokea Bukhari na Muslim. Waqad warada alwa'id fi man halafa kadhiba fi al-bay'. Mwenyezi Mungu amempa onyo yule mwanadamu ambaye ataapa uongo katika biashara. Fa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, kutoka kwa Abu Huraira Mwenyezi Mungu amridhia, anasema mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani za Mwenyezi Mungu ziwe juu lake, thalathatun la yukallimuhumullahu wala yanzuru ilayhim, watu wa aina tatu Mungu hatawasemeza siku ya kiyama kwa huruma, wala hata watazama jicho la huruma, wala yuzakihim, wala hatawatakasa kutokana na makosa yao, wala hum adhabun alim, wako na adhabu iliyokuwa kubwa. Mtume akasema warajulun sawama rajulan bisilati ba'da al-asri. Allahu akbar. Warajulun sawama rajulan bisilati ba'da al-asri, ni yule mtu aliyempa mtu mwenzake, mtu aliyetoa bidhaa kwa ndugu yake baada ya alasri, fahalafa billahi, kisha baada ya kutoa ile bidhaa yake, labda nguo au gari yako au labda sijui biashara ambayo unayofanya, baada ya alasri, kisha ukaapa kwa jina la Mwenyezi Mungu katika kupana ile bidhaa yako ili akushoree. Sikia gisi dini yetu tukufu ya Uislamu inasema, fahalafa biha fahalafa billahi laqad a'ta biha kadha wa kadha fa akhadhaha, kisha akaapa, wallahi ninaapa kwa jina la Mwenyezi Mungu, hii nguo nimerangua hii bei kadhaa na nikailipia deadwan kadhaa, kusema nifike pale kuna gari walitusimamisha wa polisi barabarani nikalipa kitunde kadhaa, wallahi ninakuapia kwa jina la Mwenyezi Mungu. Utapofanya hayo mambo, Mtume sallallahu alayhi wasallama anasema wewe hautotizamiwa siku ya Kiyama, jicho la huruma na Allah subhanahu wa ta'ala. Sikieni faida ya hii hadithi. Kwa nini Mtume aambatanishe aliyeapa baada ya sala ya alasiri? Hapa kuna faida. Faida ya kwanza, kiapo cha baada ya sala ya alasiri, kiapo cha baada ya sala ya alasiri biittifaqi ulama kina adhabu kubwa kuliko mtu aliyeapa nyakati za kawaida. Manake tukishuka sala ya alasiri ukatia kiapo chako katika mambo ya uongo, sawa iwe biashara au aina yoyote ya mambo, ukamtia Mungu shahidi baada ya sala ya alasiri, kiapo cha baada ya sala ya alasiri adhabu yake ni kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu kuliko mtu aliyetia kiapo katika mida ya kawaida ambayo si baada ya sala ya alasiri. Kwa nini? Kwa sababu hii Mtume aliambatanisha biashara na baada ya sala ya alasiri kwa sababu mara nyingi mfanya biashara inapofika mida ya baada ya alasiri, masaa 10, saa 11, anaona hapa ikienea 17h soko inafungwa, hakuna kuingia, pana nini, inakuwa ni sorti, watu wote wako sokoni watoke, hawakubali kuitika mtu. Na yeye toka asubuhi hajauza hata senti. Sheikh, hapo imani zinaporomokaga. Anaona hapa sasa riski inakosa, anakuwekea na kiapo, wallahi unaenda wapi? Wallahi kwanza kaka, na kukota na mashati, wallahi Sheikh. Hiyo ni moja mwa sababu Mtume akawekea mkazo baada ya alasiri, kwa kuwa Waarabu walikuwa wanaapa sana, wakiona mida ya lala salamu anakosa riziki. Faida ya pili, kiapo cha baada ya alasiri kina adhabu kubwa kuliko yule mtu aliyeapa kiapo katika mida ya kawaida, kwa sababu baada ya alasiri ndo delegation ya malaika kutoka mbinguni inateremka inapishana na delegation nyingine. Sasa wale malaika ambao wanakuja wapya wanakuwa kuna joto kali, sawa, katika kuanza kunini, katika kuanza kupeleka ripoti zao mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio malaika wanapishana. Wale malaika wale wanakuwa wako makini sana kwa kosa ambalo utalifanya, Haraka wana nini wanaliandika. Mtume akawashutua watu na kuwazindua baada ya alasri. Ni muda wa kujitahadhari sana. Huyu ni muda ambao malaika wa Mwenyezi Mungu wanapishana, wale wanaokuja wale wapya wanakuwa wako makini sana katika huyo muda. Hizo ndizo sababu mbili ambazo maulama wamesema Mtume ametaja baada ya alasiri kiapo akakikazia kabisa kuliko kiapo afwan cha mida ya kawaida. Jamani, tuko pamoja? Tunarejelea. Kuna sababu mbili ambazo Mtume ameweka mkazo kuwapa baada ya asri. Wallahi, atakayetia kiapo baada ya asri, kiapo chake kama ni cha uongo kina madhambi makubwa. Mfano, tulienda watu wawili tukaiba, mmoja kaiba bidhaa na mwingine kaiba ile ile bidhaa, saizi moja, kila kitu kimoja. Mmoja kaiba asubuhi, wakamkamata, akasema wallahi sio mimi, mimi nimekutana na mtu, akatia kiapo asubuhi. Na mwingine kaweka kiapo kwenye ile ile bidhaa baada ya sala ya asr, wallahi sio mimi, unaona ni mtu alikuwa amepita, mimi nikaiona iko pale, nikahofia wataiba, nikaichukua, mimi sio mwizi. Akaweka kiapo baada ya asr, wote viapo vya uongo. Huyu wa kiapo cha baada ya alasiri ana adhabu kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu kuliko yule aliyeweka kiapo asubuhi. Sasa Waislamu tuulizane, kuna Muislamu maisha yake mazima alikuwa hajui kama kiapo cha baada ya asiri sio kiapo cha kawaida? Na darsa likianza na jenda zake barabarani, wallahi zene ziko hapo katika ligala shekhe, utasabia mpaka unachoka kila kitu, wallahi wallahi wallahi. Sawa, hajui kama huu ni muda ambao delegation imetoka mbinguni kuja ya malaika shekhe, kuja kuchukua tena ripoti zingine ambazo watashinda mpaka tena siku ya kesho. Tayib, ndio maana Mtume akawa amekadhia sana kiapo cha baada ya sala tukufu ya la asri. Tunaingia adabu ya pili ambayo inaambatana na muuzaji. Manake ule mtu ambaye kuna biashara yake, yeye ndo anauza, anauzisha katika lugha yetu. Adabu ya pili, yahrumu alghish wa ikhfa'u uyubi sil'i. Ni jambo la haramu unapokuwa na biashara yako kufanya udanganyifu, ghish. Mtu yuko na biashara anadanganya watu shekh, ni jambo la haramu shekh, sawa. Na kuficha aibu ya bidhaa yako. Uko na bidhaa yako unaona iko na aibu, watu wakigundua kaka aibu hawatainunua. Shekhe anakaficha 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 anakaficha. Yaani mtu anakuja na mkukupa anakupa haraka haraka, sawa tu, unaona hii safi, anakugeuzia. Maana usipati muda wa kuchunguza chunguza. Kwa nini unachunguza sana? Si uende ukaenda hivi shekhe, kumbe amekubamiza, unatupa ndani. Siku ya kuvaa, mbona hii nguo panya imeila hapa, imanani aje? Huyu jamaa kama nipaga nguo panya imeila. Tena ile siku sikuichunguzaga sana. Ndio mtu anaanza kuleta fikra, anakumbuka, anarudisha ile nguo. Ule mwenye bidhaa. Hivi kweli mimi naona naweza kufanya kitu kama hicho Sheikh? Mimi unaniweza kitu kama hicho? Sheikh, wallahi katika siku ambazo umenikosea adabu, hii siku ya leo umenivulia adabu sana. Yaani mimi unanitumu kama nikuzie nguo mbovu Sheikh. Kumbe mongo Sheikh. Na anajikausha wallahi. Hawa watu wako na adhabu kubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Li hadithi, ushahidi sasa. Hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam marra ala subrati ta'amin. Abu Huraira anatuambia siku moja Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani za Mwenyezi Mungu ziwe juu lake, ameenda akapita sehemu akakutana kuna mtu marra ala subrati ta'amin. Subrati ta'amin, kuna mtu yuko anahusisha chakula, aina ya chakula kile ambacho kinatoka ndani ya mbegu, sawa? Ni chakula ambacho Warabuni kilikuwa kinapatikana kwa sana, kinatoka ndani ya mbegu, zinasagwa, unakuwa kama vile unga unga vile, au tende zimekaushwa kisha zinasagwa zinakuwa kama unga. Mtume akamwona ule jamaa aliweka mafungo mafungo pale, sawa. Riwaya nyingine inasema hivi, Mtume alipofika kwa ule jamaa akateremshia wahyu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili aweze kuchunguza hiyo biashara. Hadithi inasema alipofika Mtume sallallahu alayhi wasallama, fa adkhala yadahu fiha, Mtume akaingiza mkono wake katika ile biashara, ule ungaunga ambao ule jamaa alikuwa aliweka mafungo mafungo mle ndani. Ya subhanallah. Fa asab, Mtume alipoingiza kidole chake mle ama mkono wake mle, fanalat asabi'uhu balala, ule mkono wake ulipoingia mle ndani ukawa umepata unyevunyevu ule uroana, maana kaunga umeroana kwa chini, uko na vitu vya uterezi uterezi kama matope si matope. Juu unaonekana ni mzuri safi, lakini kule chini kwa ndani kule pana vitu vitu ambavyo vimefichwa, manake ulikuwa umeshaharibika. Akaficha wa ndani mbaya, juu akaweka mzuri, ili wewe mteja utapokuja, si unaona ni mzuri, afika na kuzolea tu, anakuwekea, anakuongeza, nenda shekhe. Kumbe mle katikati kuna maajabu. Mtume akaingiza mkono, alipoingiza mkono kuutoa, akaona mkono wake unatoka na unyevunyevu, uterezi. Faqala ma hadha ya sahiba ta'am, Mtume akasema haya ni nini ewe muuza chakula? Yule jamaa akamjibu, qala asabatuhu samau ya Rasulallah, hichi chakula changu kimenyeshewa na mvua, ndio maana unaona kiko hivyo, ewe mtume wa Mwenyezi Mungu. Faqala sallallahu alayhi wasallam, afala ja'altahu fawqa ta'amin kay yarahu nnas, ungeliweka hayo uchafu uchafu umefichika huko umeharibika, ungeuweka juu uonekane, ili kila mtu anayepita katika hii meza aone, pana vya kuharibika haribika, pana vitu vimeshaharibika haribika humu, kwa nini umeweka huku chini ukaficha? Kisha Mtume akasema, man ghasha falaisa minna, yule ambaye atakayeiba huyo sio miongoni mwetu. Watukufu wa Islamu, tizameni hii biashara ya huyu jamaa na biashara yetu leo. Nenda pale Kotebu, wamama wa Kiislamu utawakuta wanauza dagaa Sheikh. Juu anaweka dagaa nene nene zimenona, kule chini Allahu Akbar, Sheikh amechanga. Sasa unapokuja Muislamu ukitizama hivi una dagaa za mama nzuri, kule chini Sheikh pana dagaa za maajabu. Akikupimia hivi unafika nyumbani, wakati nimechagua hizi dagaa mbona zilikuwa nene nene, hakuna zikuona mdogo mdogo. Kumbe maskini juu ndo aliweka nene nene, chini ameficha. Si huyu mfumo wa jamaa. Mtume akamwambia, kwa nini usiweke biashara yako ionekane na hivyo ambavyo vimeharibika haribika vionekane? Mtume akamwambia, man ghasha falaysa minna, yule ambaye atakayeiba sio miongoni mwetu. Maanake si katika watu ambao wako katika sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na watu ambao wako katika Uislamu uliokuwa sahihi. Wachuuza sokoni hapo, nenda sokoni, wafanya biashara au wanatuuza samaki, makoke, sawa. Nenda utizame yale mafungo yao gisi wanayatereka. Sheikh anaweza kateremka fungo la makoke la hivi, ya makoke ni ngapi? Ya makoke ni 70,000. Sheikh juu ameweka bimakoke binene binene, afu ule mdogo mdogo anaweka huku chini, anamfichika huku chini, anafichika anafichika. Sasa wewe ukienda pale unatoa zako 70,000. Sasa unafika kule unakutana kakoke kapata hivi. Yaje, mbona mimi nimeuza makoke manene manene? Kumbe maskini amekufanyia ghish kama huyu huyu jamaa Sheikh. Hii hadithi Mtume amezungumza, alikuwa anajua kama kutafikiaga wakati watu watakuwa na hizi tabia. Elewa, Muislamu anayefanza matendo kama hayo si katika mwenendo wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Biashara ya maziwa, kuna mtu anarangua maziwa yake, kama ni lita 5 za maziwa yale safi yanatoka kwenye ng'ombe hapo hapo, shekhe, zitawekwa lita 3 za maji, anaongezea kwenye yale maziwa. Ndio maana hizi siku shekhe, maziwa ya maji, ukinywa maziwa hivi unasikia ladha maji, maji matupu shekhe. Mpaka watu unasikia ukitaka maziwa ya maji fulani nenda barabara ya 19 pale pale ndo maziwa yao safi. Wengine wote ghish shekhe, biashara taabani shekhe, biashara taabani. Haya mambo Uislamu unayakataza. Ambaye yuko na tabia kama hizi ajitahidi Aweze kumhofu na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala ili apate baraka katika biashara yake. Watukufu Islam, mara nyingi tunapenda kusema kubwa katika biashara si kujaza duka aina ya bidhaa tofauti, watu wakaona duka lako limependeza na nini. Kubwa katika biashara, pata baraka za biashara, japo ni madogo ambayo unayo, lakini Allah akikuwekea baraka watu wanabadilishanaga kwenye yako ako kakibanda kako kadogo Sheikh. Mwisho watu wanakuwa na washe washe hawa. Msimu nawaona hivyo hivyo Sheikh. Kumbe maskini Sheikh, ulikuwa mkweli mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na Mungu akafurahi akakuwekea baraka kwenye biashara yako. Waheshimiwa watukufu Islam, man ishtara sil'atan thumma tabayyana annaha mu'ibatun, Mtume anasema hivi au anatuambia hivi wana wazuoni, yule ambaye atakayeuza bidhaa, mfano umeuza chakula chako, unafika ndani ukaona kina aibu, weka kinywani hivi, maziwa yameshaharibika, yameshatupa garanti, sawa, manake yameshaharibika kabisa. Dini yetu tukufu ya Uislamu inasema hivi, wa anna albai'a qad ghashahu, na kumbe ule muuzaji amekudanganya akakupa vitu vimeshaharibika. Dini yetu tukufu ya Uislamu inasema hivi, falahu alhaqqu shar'an fi fashi alaqdi wa akhdhi thaman. Elewa uko na haki kurudisha ile biashara na uchukue pesa zako. Uko na haki kurudisha ile biashara na uchukue pesa zako. Hata watu wa mamantilie, shekhi, kuna mtu mamantilie siku anakosa mteja. Wamama wengi wa Kiislamu wanafanya mamantilie, alikosa mteja, vyakula vikabaki vingi shekhi. Asubuhi anaamka maragi ameshaanza kuleta ka uchacho uchacho. La, anaona hapa kazi iko, anayapasha anayapasha, anaonja, anasikia wapi ameshaanza kuharibika. Anachukua kirinda cha maragi mazuri anachanga ili apoteze kule kuharibika kwa yale ambayo alikuwa alilala jana mengi. Anampa mteja, mteja anasikia mbona maragi ile ana kaladha ladha, anampiga porojo pale. Ah, utaweza wana hizi, kwambia mapishi ni hatari, viungo hivyo vimewekwa humo. Mongo Sheikh, kumbe ameshachacha. Ukigundua kama amekudanganya Sheikh, una haki urudishe ile biashara. E bwana, samahani, chukua sahani yako ya marage, nipe franga zangu, na wala haupati dhambi. Tunaingia katika masala ya ndoa. Tulitoa mfano na tunarejelea mfano. Leo kuna wazee alhamdulillah, anakuja kijana kuchumbia, anamficha. Eh bana, mmependana kila kitu kie sawa, alhamdulillah, karibu karibu. Kumbe ule binti anaumwa kifafa. Siku mwanaume ametoa mahari hivi, anamfikisha ndani mwanamke, mwanamke kifafa kinapanda. Huyu ni aje? Anaanza kusoma, kumbe wakuwa wanajua huyu anaumwa kifafa. Dini inatuambia huyu mwanamume iko na haki aje, nipeni mahari yangu, chukueni mtoto wenu, kwa kuwa mmemficha. Ndio maana katika adabu za uchumba watu kuwekana aibu wote hadharani baina ya mchumba na mchumba wake. Eh bwana, huyu ana majini, kuna wakati akimpeleka hivi siku tatu anakuwa kama mwenda wazimu, utarizika baba? Eh bwana, mimi nimempenda, tapambana. Haya, chukua mzigo. Hata yakimtokea huko ameachukua na yafahamu. Leo chumba wetu tunawekana wazi aibu ambazo zinapatikana. Afadhali hata hivyo alhamdulillah mchukue, maana tulikuwa tushatibisha, tunatibisha mpaka tunachoka. Haya mambo ni haramu. Adabu ya tatu ya muuza biashara, alwajibu dhabtu alwazni, ni wajibu kwa mfanyabiashara kuziwia mzani wake, kuziwia mzani wake Sheikh. Mizani mingi Sheikh, leo mtu kabla ya kuanza biashara anaenda kuuza mzani, atauchokonoa mle ndani hadi atapokuwa akipima kilo cha dagaa, wewe unaona umepewa kilo, kumbe amekupa nusu na robo. Mizani mingi ya leo ni hivyo Sheikh. Nyama ukienda kuuza nyama Sheikh, unatizama hichi ndio kilo cha nyama, kilo 3 za nyama Sheikh. Wewe peke unaona macho wapi? Kumbe amekupimia kilo 2 Sheikh. Maanake amechokonoa mzani, haramu.
Haramun. Weka mzani hivyo hivyo na upya wake, ueneze kilo hivyo hivyo. Afadhali ufaidike ndogo, lakini usichokonoe kule kwenye mzani. Dhabtul wazni, kuziwia mzani, kutoka kupunguza mzani. Sawa. Walhadharu shadid min alghish fil mizan, na Mwenyezi Mungu aliweka tahadhari kubwa kwa yule ambaye atakayeiba kwenye mzani. Allah subhanahu wa ta'ala akasema ba'da al-isti'adha wal basmala, wailul lilmutaffifin, ole wao wana adhabu kali wale ambao wanapunja kwenye mizani yao. Alladhina idha ktalu hum au wazanuhum yukhsirun, ambao wanaopima kwenye mizani yao pindi wateja wanakuja wakiwapimia watu kwenye mizani yao, au wazanuhum yukhsirun, wanawapatishia watu hasara. Sheikh, mtu unapeleka kilo 100 za mchele, kumbe alikupa kilo 85. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akaendelea akasema, wa idha kaluhum, afwan, narejelea, Allah subhanahu wa ta'ala anasema wailul lilmutaffifin, adhabu kali itawapata watu wenye kufanya nini? Wenye kupunja kwenye mizani. Alladhina idha ktalu ala nnasi yastawfun, sawa, ni wale ambao wanapowapimia watu biashara, wanaowapa watu biashara katika biashara kwenye mizani, wanawafanyia vidogo. Mtu unanunua kilo 3 za dagaa, unakutana ni kilo 2.5. Wa idha kaluhum au wazanuhum yukhsirun, na wanapopima kwenye mizani katika kupana biashara wanawapatishia watu hasara. Makusudio ni pale ambapo unakuja kuuza kilo 100 za mchele unapewa kilo 85. Kisha Allah anasema ala yadhunnu ulaika annahum mab'uthun, hivi hao watu hawajui kwamba kiyama kiko watafufuliwa, liyaumin adhim, siku hiyo kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, Sheikh, siku ya kiyama, yauma yaqumu nnasu lirabbil alamin. Allahu akbar, siku ambayo watu watasimama mbele ya Mola wao, Mola wa walimwengu wote. Hizi ni aya zimeshuka kwa sababu ya wale wanaoiba kwenye mizani, wanaopunja watu na kuwapatishia hasara. Tazameni mizani mingi ya leo Sheikh, mpaka leo mtu anakuambia Sheikh, ukitaka kupata kilo cha dagaa cha kuenea uza kilo na nusu au kilo na robo. Manake ukuza kilo na robo hapo sasa ndio unajua ni kilo, anakuwa anazidisha robo. Na kweli ukitizama kilo na robo chenye uliuza sokoni, kwa baadhi ya wauzaji huko sokoni, wauzishaji, ukija huku kwenye mzani ambao haukuchokonolewa unakutana ndio kilo au kilo kimezidi kidogo, kilo na robo kule, huku ndio unakutana kilo au kilo kimezidi kidogo. Bimaana ule mzani wa kule wameuchokonoa ili kuiba watu. Mtu anakula haram, anazikosa baraka za Allah, miaka yote anakaa anauzisha dagaa, yuko pale pale, haendeleagi. Mtaji wake ni mifuko miwili, hatokagi pene iko Sheikh, miaka 20 Sheikh. Tizameni wafanyabiashara wengi wa hapa, hatuendelei Sheikh, tunakuwa tuko pale pale, na wengine badala ya kuendelea tunafanya nini? Tunaomba Sheikh. Eh bwana, wewe si nilikuwa nakuona sehemu utaweza, nishaga visimamisha wala nimeuzisha, nimeomba. Sheikh alikaa anavogavua watu, anaiba watu, Mungu anazitoa baraka, anazitoa baraka, mwisho anakula na mtaji anaula wote, wela wote unaishi, anarudia kukaa nyumbani, kazi kukaa naiba watu. Waheshimiwa watukufu wa Islam, adabu ya nne, al-i'tidalu fi tarabbuh. Katika adabu ya wewe mwenye kuhusisha vitu, fanya uadilifu katika kupata faida. Al-i'tidalu fi tarabbuh, kuwa mwadilifu katika kufaidika. Shekhe, sio kitu mtu unakirangua 200,000 shekhe, unakipiga 900,000. Hana huruma shekhe, 900,000. Eh bana, kama utataka utanunua, utaki nenda. Uislamu usemi hivyo. Na ndio maana utamkuta mtu anakalia hiyo tabia, anapiga 900,000 kule, Mwenyezi Mungu naye yuko anampiga 1,000,000. Katoto kanauma shehe, wanaka hospitalize.
Kesho unasikia sijui kitu fulani, ule bulaki tisa wote. Biashara zisizokuwa na baraka. Nini? Kufaidika sana, kufaidika sana Sheikh. Mwisho mtu anakuwa anasikia uoga kwenye biashara Sheikh. Wewe kiatu nakuuzia 30,000, kiatu alikukatia lakini 50,000. Hicho kiatu ni ngapi? Unasikia hicho kiatu ni laki na 50,000. Sheikh, wewe umeenda na 40,000, mwisho unaogopa hata kusema, unatoka. Mbona unaenda njoo useme basi wana, unasikia hata aibu. Njoo tu useme wewe una ngapi? Bwana mimi nasikia aibu, niko na hela ndogo sana. Bwana sema sasa uko na ngapi? Wallahi nilikuwa na 40,000. Wallahi 40,000. Ongeza basi kidogo lita 70,000. Juu ni wewe niko. Juu ni wewe niko. Ndoze niko nazo. Basi nipe basi hivyo hivyo, wana riski wairudishaje nyuma. Unachukua unajua 40,000 alikuwa ananiambia lakini 50,000. Bimaana kama ningempa lakini 50,000 angefanya nini? Angeziweka mfukoni Sheikh. Hii biashara itakuwaga na baraka siku gani? Yaani hauna huruma kuwahurumia ndugu zako Waislamu. Unafanya mafaida mingi isiyokuwa na baraka Sheikh. Allahu almusta'an. Uislamu unatufunza al-i'tidalu fi at-tarabbuh, kuwa mwadilifu katika kufaidika, watajannub al-ihtikar, na kuepukika na kuficha bidhaa. Tajannubu al-ihtikar, na kujiepusha kuficha bidhaa. Leo kuna watu wako na tabia hii. Watu wengi wanauzisha gitoro cha mjini. Kuna mtu amerangua gitoro chake, bidhaa zake za gitoro anazifichika, anasubiri siku zimekosekana. Anajua kile kipindi gitoro kinakosekana hapa nitapiga mihela Sheikh. Yaani bido aliuza katika ile hesabu ya kwenye station, anaweka mabido yake ndani ndani ndani. Siku ya sasa inakosekana Sheikh, anaanza anapakia machupa Sheikh, anapiga chupa 40,000. Wakati ile chupa ile 40,000 ukitizama kwenye station litre ameuza ngapi? 4,000. Amevificha, anasubiri vikosekane. Au kuna wakati inafikiaga Sheikh, biashara ni nyingi, dagaa zimekufa sana. Mtu anarangua dagaa zake, akishazirangua zile dagaa anazificha Sheikh, anazificha mamifuko mamifuko, nasubiri siku dagaa zitakosekana. Ni haramu hilo jambo, ndio al-ihtikar. Mtu kuficha bidhaa mpaka kusubiri wakati kitakosekana, uwapige watu na uwanyonye watu katika kuuzisha. Uislamu unakataza hayo mambo Sheikh. Ndio maisha ambayo watu wengi wanaishi leo Sheikh. Anaficha anaficha, na siku kweli kimekosekana, mtaingiza akili. Hakuna cha kuwahurumia Sheikh. Alafu baadaye eti mnataka baraka uipate kwenye biashara, utaipatia wapi? Utaipatia wapi Sheikh? Haramu Sheikh. Maisha ambayo tunaishi leo, mazingira haramu, tunakula haramu, tunalalia haramu, baraka tutazipata wapi? Walistighlali hajati almushtari lisil'a, yani anasubiri yule mwenye kununua bidhaa siku itakosekana ili amnyonye kabisa. Allahu akbar. Fayubalighu fi si'riha, ili amzidishie katika kumuomba nini? Kumuomba hela. Amemficha, anarimbikiza. Najua kuna miezi hapo itafikia Sheikh, vitakosekana, ndo navitoa. Allahu akbar. Hilo jambo halijuzu, ni haram. Ushahidi, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, man ihtakara fahuwa khati'un, yule ambaye atakayewafanyia watu ihtikar, amerangua vitu wakati vitu vinapatikana, kisha akaviweka viuzishi, anasubiri wakati ile bidhaa itakosekana apige miela, anakuwa amekula haramun. Haijuzu katika Uislamu. Maana yake ukirangua kitu hapo, dagaa zako umezirangua wakati dagaa zinapatikana, uzisha hapo hapo ufaidike faida ya kawaida ya wastani. Na kama utarimbikiza hizo dagaa zako, siku zitakosekana wakati biashara imezidi ya dagaa, manake bei imekuwa juu ya dagaa. Kumbuka kama wewe ulirangua hizi dagaa zilikuwa hazijapanda bei, uzisha bei ya kawaida.
Ndio Uislamu unatuambia hii mambo ya kuficha ficha, siku vitakosekana ndio nipige watu mahela, haijuzu. Mtu unaenda Allahu akbar ya Rabbi, anasubiri wakati stasio zimemwaga, anachukua Sheikh, anakuja kuwapiga watu, siku inakosekana hivi malitre huko, anasema kata kichwa. Allahu almusta'an. Haya mambo Mtume ameyakataza, rawahu Muslim. Wal ihtikaru an yashtari at-ta'ama fi alwaqti ar-rakhsi. Ihtikar ni mtu kununua chakula wakati bei ya kile chakula ni bei ndogo, maana kimepatikana kwa wingi. Huu ndo wakati tomate ni nyingi, mtu akarangua tomate zake nyingi akaziweka, anasubiri siku tomate zitakosekana. Hili jambo katika Uislamu ni haramu. Thumma yadakhirahu liyaghlu thamanuhu, kisha unakuta Muislamu anafichika kile chakula mpaka thamani yake ipande. Fayabi'ahu ala nnasi bighula fahuwa khati'un, anawauzia watu kwa bei kubwa, huyo mtu anakuwa amekosea. Wa min suwari lghish, walitupa faida ya ziada hapa pembeni kwenye kitabu safha ya 65 huku juu pembeni wanasema hivi, wa min suwari lghish, na katika aina za biashara watu kusema uongo na kufanya uongo, taghyiri albaladi almusanni' lisil'ati. Taghyiri albaladi almusanni' lisil'ati ni mtu kubadilisha nchi ambayo imetengeneza ile bidhaa. Sheikh, kuna mtu iko na kawaida anaenda Uganda, anarangua nguo Uganda, Uganda, Uganda. Akifika huku anatoa ule made in, anachana anachana, wote anaweka hapa, anatia wa pirate imetoka Uganda, anajua nikiweka made in Turkey, Waturuki hapo watu watazinunua kwa wingi, anaweka ule bongo bongo, made in Turkey, made in Turkey, made in, anakesha kuwa na vitu yake special, anabandika. Sheikh, wewe ukaenda kununua hiyo nguo anakuambia tazama hiyo tricot Sheikh, sasa 50,000, Mturuki huyo Sheikh, sio vile vinu vya Uganda hiyo. Wewe ukitazama made in Turkey unampiga sasa 50,000, kumbe ni kipantalo cha 35,000 anakupiga. Alibadili kale kanini kale kama made in mle, ile ndo taghyiri au taghyiru albalad almusanni' lisil'ati, kubadilisha nchi ya ambayo imetengeneza ile bidhaa, unaweka grife ya nchi nyingine ili kufanya nini? Ili upate faida. Kwa kuwa unawajua suruali za China hawazipendi, acha niweke za Uturuki, na ukisikia za Uturuki watu wanazinunua kwa sana. Maskini unakula haramu. Tayib, au tadmim shi'ari qarib min alalamati tijariyati lisharikati kabira, au kuna shirika kubwa ama shirika ya kutengeneza simu mfano ama Samsung manini, anachukua simu anatoa ile grifi ya Tecno, anaitoa anaandika Samsung, anaweka kwenye simu pale. Sheikh anakuambia duka langu pale, anaweka grifi Samsung. Wakitizama pale unajua ili ni duka la simu za Samsung tu, kumbe Sheikh mko mnapigwa mateknolojia mle. Allahu akbar, anaiba watu Sheikh. Au kubadili jina la nini la sehemu ambapo palitengenezewa ile bidhaa yake. Nchi zilizoendelea wako na mfumo sistemi gani? Gari wanaweza kubadilisha jina Sheikh. Kama magari ambayo yanafanana fanana, anatoa sinye hii ni Voxy, anatoa anabweka Noah pale. Mimi kwa shida ndio hizi hapa, najua Noah ndio zinapendwa sana au Voxy ndio zinapendwa sana. Wewe ukaenda vile, nchi zilizoendelea wanafanya haya Sheikh, wanakubamiza, unajitokea zako haramu. Katika Uislamu haijuzu kufanya mambo kama hayo. Uislamu katika mlango wa biashara, tajannubu tijara fi almuharramat walau bibai'ihima lighairi almuslimin. Uislamu unatufunza kuepukana na biashara ya haramu ijapo unamuuzia mtu ambaye si Muislamu. Na hichi kipengele ni muhimu, ndio tutasimamia yeko. Biashara ya haramu Uislamu unakataza, ijapo Unamuuzia mtu ambaye si Muislamu. Liqauli Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, la'ana Allahu alyahuda hurrimat alayhim ash-shuhum faba'uha wa akalu athmanaha. Kuna watu wakuna wana sisteme wakiharamishiwa kitu katika Uislamu ni haramu kula nguruwe. Kama nguruwe ni haramu, mimi naishi zangu birimani, lakini birimani nguruwe ni dili Sheikh. Ukirangua nguruwe zako, mimi sizili, mimi najua kama ni haramu katika Uislamu, lakini nazirangua tu zile nguruwe niziuzishe, niwauzishe wale ambao sio Waislamu. Kufanya ujanja, Mayahudi walilaaniwa kwa kufanyia Mwenyezi Mungu ujanja. Allah alikuwa anawaharamishia kitu hawakili, wanakuwa wanakiuza, wanachukua ile thamani yake wanaiteremsha tumboni mwao. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, inna Allah azza wa jalla idha harrama akla shay'in harrama thamanahu, Mwenyezi Mungu anapoharamisha kula kitu basi anaharamisha na thamani yake. Waislamu, kula mbwa inajuzu, ni haramu. Muislamu akasema mimi narangua mbwa zangu nitawauzishia watu ambao sio Waislamu tu wanazila. Hapana, Waislamu wale wenyewe sio Waislamu, nawauzishia wenyewe wajichinjie wazile. Anakula thamani ya ile mbwa, haramu. Kula nguruwe ni haramu. Ukauza nguruwe tena, mimi sile nguruwe, lakini si wao wanakula. Hayo hayafanyiki sana. Tazameni anafanyika sana. Tumalize darsa. Mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi mtukufu wa Ramadhani, kuna mama wa Kiislamu anapika mama ntilie. Inafika Ramadhani haachi kupika. Ramadhani ni haramu Muislamu kula mchana wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, si ndio Sheikh? Ni haramu tena katika madhambi makubwa makubwa, kwa sababu unakuwa umevunja nguzo miongoni mwa nguzo za Kiislamu. Sasa yule mama wa mama ntilie anaona nitafanyaje? Anaenda kwa sioni kule ndo pena anapikiaga mama ntilie. Unamkuta huko unapika mama ntilie, eba Mama Asia, wewe unapika mama ntilie tuko mwezi wa Ramadhani. Basi mimi sisi hatuli na wapikia na kula Sheikh. Ni haramun. Inna Allaha idha harrama akla shay'in harrama thamanahu. Mungu anapoharamisha kula kitu na ile thamani yake anaharamisha. Unawalisha watu japo si Waislamu, unachukua zile hela unaweka tu unaenda kuuza iftari. Haijuzu. Haya mambo yanafanyika sana Sheikh. Unasikia si ni mwezi wa Ramadhani nakuwa napika tu vidogo. Sasa unapika vidogo aje? Si hao tumikaga hapa. Wanakuwa nakuja wanarangua wanakula. Sheikh, wanachukua ile thamani ya kile chakula cha haramu anaweka mfukoni kwa kudai eti wale si Waislamu, yeye hapati dhambi. Kwa kweli ni Muislamu wali na Waislamu wali, lakini anawarahisishia wali. La ilaha illa Allah. Haya mambo hayafai katika dini yetu tukufu ya Uislamu. Allahumma ij'al ijtima'ana hadha ijtima'an marhuma waj'al tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma wala taj'al fina shaqiyan wala mahruma. Allahumma ihdina fiman hadaita وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا من الخير فيما أعطيت برحمتك يا أرحم الراحمين. وصل اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد.